Chama cha Mapinduzi. Hapa kazi tu. Tarehe 28 tunakutana tarehe 28. Kama saizi watu wameloa, wameanza kujificha vyumbani. Uongo uongo? Ni lazima tukawaonyeshe, kwa sababu Sikonge sisi hatuchagui matusi, tunachagua maendeleo ambayo yameainishwa kwenye ilani zetu ya Chama cha Mapinduzi, mkataba wa Chama cha Mapinduzi na wananchi ambao tunaomba kura leo. CCM oye! Kwa heshima kabisa niwaombe ndugu zangu wana Sikonge, tukachague Chama cha Mapinduzi.
Magufuli Sakunda oye! Kidogo naona kama wamesikia kidogo. Mheshimiwa Diwani oye! Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana na watu wa Sikonge leo kwenye mkutano huu mzuri sana. Waheshimiwa mlioandaa mkutano mmejitahidi, mko vizuri. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kina mama oye! Kina baba unguruma! Viva vijana, viva! Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana na watu wa Sikonge leo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanaochemka, haleluya. Ndugu zangu watu wa Sikonge, tumekuja kukumbushana. Mwenezi amesema hapa, wakijibu tunajibu, wakinyamaza hatunyamazi, tunajenga hoja. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimekuja kuwaambia kwanza, kwa majina naitwa Rehema Mohamed, ndiye katibu wa Umoja wa Wazazi mkoa wa Tabora. Nimekuja kuwaambia ndugu zangu wa Sikonge, kwa nini tunasema Chama cha Mapinduzi na sio upinzani. Tarehe 28 tukachagua mafiga matatu. CCM oye! Na maana yangu nini? Hapa hawawezi kuchanganya mbuzi na chui kwenye zizi moja, haiwezekani. Hivi leo eti mpangaji anamtisha mwenye nyumba, mliwahi kuona? Tuulizane tu hapa, mpangaji anamtisha mwenye nyumba au mtoto anamtisha baba yake? Tunakonyesha tukozi pao, anakaa chini. CCM oye! Tarehe 28 tukachagua mafiga matatu kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu ndani ya miaka 5. Ndugu zangu mlioko hapa, najua ya kwamba kila aliyoko hapa na aliyoko nyumbani wanajua kabisa Mheshimiwa Magufuli amefanya mambo mengi ndani ya miaka 5, hakuna ambaye hajaona. Uongo kweli? CCM oye! Tumenunua ndege 11 kwa mpigo. Wanamfuata mzee mmoja hapo, kama hivi mzee hapo. Hivi mzee kama wewe unaweza kupanda ndege wewe? Hizi ndege zinaweza za kasi gani?
Sisi hatuoni faida ya ndege. Mzee kama wewe au mama kama wewe unapanda, utapanda hizo ndege? Zinatuletea madawa, zinakwenda nje, zinasafirisha abiria. Pesa inayopatikana inajenga barabara, inajenga shule, inajenga hospitali, inatuletea maji, inatuletea umeme. Jamani, wa viti maalum waje hapa. Watu wao. CCM oye! Kina mama oye! Jamani, madiwani wetu hawa wa viti maalum ndio watakaoenda kushirikiana na Mheshimiwa Nzalalila iwapo mtampa kura za kutosha. Mkinyima Nzalalila kura, hawa wakina mama wazuri hawatakuwepo. Na nataka niwaambie ndugu zangu, uongozi mzuri ni unaochanganya wanaume na wanawake, ili wakikaa kwenye vikao, baba akikosea kuvaa shati vizuri nyumbani kwake, diwani amwambie baba, mheshimiwa, shati limekaa vibaya, anaondoa stress. Yamkini ametoka nyumbani kwake, amegombezwa huko, amepata stress, mikwaruzo chungu mzima, akikutana na diwani wa viti maalum anamtuliza, mambo yanakwenda sawa sawa. Sio kumtuliza kwa jinsi mnavyojua nyinyi. CCM niwakaribishe wapate kuomba kura tu kidogo, dakika moja moja, alafu mheshimiwa diwani atakuja tumuite na mbunge. Maana yamkini naweza nikaongea masaa matatu hapa.
CCM oye! Sikonge! Ng'ara CCM ng'ara! Viongozi wetu safi. Asanteni sana. Nimepewa dakika moja. Kwa majina naitwa Amina Kaombwe almaarufu Amina Selemani. Nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa Wanasikonge. Naombea chama changu mkichague tarehe 28. Tarehe 28 mchague mafiga matatu kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kakunda, Mheshimiwa Peter Nzalalila. Naombea kura za unyenyekevu kwenu. Na nasimama mbele yenu hapa, naomba kura zote mkipe Chama cha Mapinduzi. Mama zangu, baba zangu, kaka zangu, vijana wote mliotimiza miaka 18, nendeni mkakichague Chama cha Mapinduzi. Sina mengi ya kusema, muda hautoshi. Ng'ara CCM ng'ara! Asante sana.
CCM oye! Sikonge safi! Wanawake tunaweza! Kina baba nguruma, vijana mambo. Asante sana. Kwa jina naitwa Zena Haruna Halfani, ni mteule wa udiwani viti maalum. Ndugu wananchi wa kata hii ya Sikonge au kijiji cha Sikonge, nimesimama hapa kwa heshima kubwa kabisa kukiombea chama changu kura zote za ndio. Tarehe 28 tusikosee, ni kuondoka asubuhi na kwenda kupiga kura. Unaangalia tu rangi ya kijani na njano, jembe na nyundo, unachukua unaweka wa. Mmenielewa ndugu zangu wananchi? Msiumbishwe na hao wapita njia. Chama hiki kina wenyewe na wenyewe ndo sisi. Kwa heshima na taadhima, naomba mafiga matatu. Mimi ni mwanamke, naomba nipige magoti. Nawaombea kura. Nawaombea kura. Kwanza namwombea Dr. John Pombe Magufuli, rais wangu, tarehe 28 naomba mumpe kura ya ndio. Pili, namwombea Joseph Kakunda, ni mbunge maarufu na ni mbunge mchapakazi. Maneno kidogo, vitendo mbele, hayumbishi na mtu yoyote yule. Tarehe 28 wende mkachukue mkaweke. Narudi kwa budoza ndugu yetu Nzalalila, Miaka 5 kafanya kazi. Mnyonge mnyongeni haki yake. Siumbishwe na mtu yoyote yule anayepita pita huko mitaani, achaneni nao. Kula zote kwa Nzalalila tarehe 28 mkachukue mkaweke. Asanteni sana, naombeni kura zenu.
Baba wangu Abdalla Kipepe, nikasema yeye kwanza anayo sifa ya fisi. Fisi kawaida yake ana tamaa, anataka huku na huku. Sasa yeye anataka udiwani Kisanga, vile vile anataka ubunge wa jimbo la Sikonge. Sasa sio ana tamaa. Sasa tuseme apigwe Kipepe, apigwe, apigwe Kipepe, apigwe Kipepe, apigwe Kipepe, abaki kwenye kazi yake ambayo anaifanya kwa uwezo mkubwa wa uganga wa jadi. Na mimi nitakuja kujiagua kule kwake. Hana uwezo, udiwani amwachie Peter Nzalalila sauti ya Zege. Nikawa nikamwangalia mwingine anaitwa kijana Hija. Sasa Hija, unajua sisi binadamu tumeumbwa na ubongo wa kufikiria na akili. Sasa kuna wengine wao wanatumia vitu vingine kufikiria, na ukimwangalia yule kijana anazo ndevu nyingi. Sasa yeye anafikiria kwa ndevu, afikiri kwa akili. Na ndio maana anatukana, anasema barabara ya lami kutoka Tabora inayokwenda mpaka Mpanda mpaka Mbeya haina manufaa kwa wananchi, lakini anashindwa kukuelewa. Zamani tulikuwa tukitoka Sikonge kwenda Tabora tulikuwa tunatumia muda gani jamani, ndugu zangu? Tulikuwa tunatumia muda mrefu na nauli ilikuwa shilingi ngapi? Sasa hivi nauli shilingi ngapi? Yaani unatumia hela na chenji inabaki, kina dada wanakwenda kununua soda. Na anashindwa kama haoni kwamba barabara inarahisisha usafiri wa mazao na watu, anashindwa. Yeye alioa kwa mzee Kategile. Zamani babu yangu, huyu ni babu yangu, najua wewe ni baba wako. Kipindi ya Hija barabara ilikuwa ya vumbi mpaka Ipole, si ndivyo? Alitoka kwa Kategile mpaka Ipole, vumbi akawa amejaa vumbi, akampa shida baba wa watu kwenda kumwogesha. Sasa kama haya yaoni sasa hivi akioa, maana nasikia kashafika. Akioa sasa hivi, hata kama ataoa tu kwa mzee Kategile, atatoka kwa mzee Kategile mpaka Ipole msafi, kwa sababu kutoka kwa mzee Kategile mpaka Ipole ni mcheka tu. Na ndugu zangu, mwisho, unajua mimi nasema ukweli tu. Yule mgombea urais jina lake la kwanza anaitwa nani? Tundu, si ndio? Sasa yapo matundu ya aina mbalimbali jamani. Yapo matundu mengine ya vyoo, ndio maana akiongea anatapika tu mambo ya hovyo. Na atakuja hapa, atakuja utamsikia hapa, hatazungumzia maendeleo ya watu kwamba akipata urais atafanya nini watu wananchi, lakini atakuja kutukana hapa, atakuja kumtukana Kakunde, utafikiri yeye ni mtu mwenza. Nataka niwaambie jamani, ndugu zangu, Hija na yeye kuna wazee wangu hapa na mafundi hapa hapa. Kuna spana fulani hivi ina matundu mengi, inaitwa spana gani hiyo? Sijasema mimi, nimesema mimi. Na yeye anataka udiwani na tena anataka ubunge. Ule ni nani huyo? Spana gani? Sasa kuna udiwani kashakimbia, kuna ubunge kashakimbia, anasema anatafuta udiwani. Sasa atatafuta udiwani kwa mzee wa zege. Hebu njoo njoo. Njoo njoo. Njoo. Ataweza kweli? Jamani ndugu zangu, yule Hija alishakuwa diwani Ipole, si ndivyo jamani? Tangu mwaka 2013 mpaka 2015. Lakini kwa mzee wake wa Ipole hata mikutano ilimshinda. Sasa kilichomkimbiza nini Ipole akaja hapa Sikonge mjini?
Na makazi nyingine sasa.
Na wao wanajua
Kina mama pia fanya hivyo hivyo, uwasaidie mambo ya mikopo, na wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu wangu.
54, vikundi 54 nimekopesha.
Naam, naam, naam. Na ukafanya zaidi. Na usisahau mzee wangu, wazee. Shangwe kulia. Baada ya kusema maneno haya,
Wazee wamepata kadi zao za matibabu, wazee 200 wa kata hii.
unasikia sauti la zege leo. Baada ya kusema maneno, nataka nishike mikono juu. Wangapi watampa kura? Mzalabia wangapi? Wangapi watampa kura Kakunda? Wangapi watampa Magufuli? Haya, asanteni sana, nashukuru sana.
Kwa majina ninaitwa Kija Samuel Yakobo, ni mjumbe wa timu ya kampeni ya jimbo la Sikonge. Jamani, mimi nina mambo madogo tu ya kuambieni. Amesema comrade hapa, ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi bado sana kutoka madarakani. Watasubiri sana na watapata kazi na watapata tabu kweli kweli. Kwa sababu gani? Tuna utatu mtakatifu. Kweli si kweli? Wakristo tunajua utatu. Tuna mheshimiwa rais, tuna waheshimiwa wabunge wa CCM na waheshimiwa madiwani wote wa CCM. Huo ni utatu mtakatifu wa Chama cha Mapinduzi. Utatu mtakatifu oye! Kakunda oye! Niwape siri moja, nilishawahi kuyaishi maisha ya wapinzani. Kuna vijana wanadanganywa hapa kwamba Chadema si huko kuna chochote kizuri. Hakuna. Mimi siku moja tulikuwa kwenye kikao nikaambiwa kwamba hautakiwi kukipongeza kwa aina yoyote Chama cha Mapinduzi, hata kifanye mazuri kiasi gani, wewe bisha. Nikasema hiki chama ni cha vichaa au hao ni watu wa aina gani? Haiwezekani lami imejengwa mimi niseme hapana. Haiwezekani zahanati 1000 Tanzania zipo mimi niseme hapana. Watoto wanasoma bure niseme hapana. Nitakuwa na akili? Sasa huyu anayejiita Hija, Hija bado ni mtoto, hauwezi ukamlinganisha Hija na Kakunda. Na niseme hapa, wapo wanaorekodi hapa ambao wamewaagiza, wapo rekodini. Nasema hivi, Hija hashindi. Narudia, Hija, popote pale ulipo, ulipata wapi nguvu ya kumtukana Kakunda? Ulipata wapi nguvu ya kukitukana Chama cha Mapinduzi kwamba hakijafanya lolote? Zawadi yako haushindi. Hakuna mtu ambaye anafanya jambo zuri Mwenyezi Mungu akalibariki. Nasema haushindi kwa nguvu ya Mungu, haushindi. Hija, popote pale ulipo, nasema tarehe 28 umefeli. Naomba niwaombee kura, niwaombee kura Utatu Mtakatifu. Ndalalila sauti ya zege, simama tu hapo hapo, simama, ruka ruka, haliserema, haliserema. Wangapi tutamchagua Ndalalila? Mkono juu. Kaa baba, kaa baba, kaa. Naenda kwa Mheshimiwa Kakunda, amefanya mengi, katukanwa lakini anasonga mbele, kasimangwa, kadhalilishwa na hao wapinzani wanaojiita wapinzani, lakini hajatetereka, kaleta mambo mengi. Wangapi tutampigia kura tarehe 28? Namwombea kura Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais mzalendo wa kwanza Tanzania, mwenye huruma na wananchi, anayeipenda nchi yake, anayetetea wanyonge. Wangapi tutampa kura? Asanteni sana na Mungu awabariki. Amina.
Mheshimiwa Katibu wa Wazazi, kwa vyeo vya zamani mimi nilikuwa mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Sikonge. Kwa hiyo mimi bosi wako kidogo. Marhaba, ujambo. Ndugu viongozi, nimepewa dakika moja ya kuwaombea viongozi wetu kura. Naanza na Bulldozer John Pombe Magufuli. Namwombea kura za 100%. Wangapi mnampa kura Magufuli? Ndugu zangu, Mheshimiwa Kakunda, sijui nimpe sifa zipi, manake wameshazizungumzia nyingi sana, lakini basi nimuombee tu kura. Tumpe kura za 100% Mheshimiwa Kakunda. Lakini mgombea mwenzangu Nzalalila wa hapa Sikonge, ndugu zangu, amefuata nyayo zangu katika kata ya Sikonge. Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi, mbele yake nilikuwa diwani wa kata hii ya Sikonge. Karibu sana, wafanyie mema wana Sikonge. Wangapi mtampa Nzalalila? Asanteni sana.
CCM oye! Mheshimiwa Nzalalila, mmemwona mjamwona? Bonge la Bwana. Baba mkeo yuko hapa? Yupo? Ah, amesafiri. Maana nilitaka nimlete hapa. Bahati yake. CCM oye! Ukiona wababa wamependeza, ujue mama yuko nyuma yake. Uongo kweli? Mheshimiwa Nzalalila, karibu.
CCM oye! Sikonge oye! Magufuli oye! Kakunda oye! Na mimi oye! Na nyinyi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi kata, na viongozi mlioko hapa, na mgeni wangu leo mgombea ubunge Mheshimiwa Kakunda, karibu sana. Hapa ni ndo kata ambayo uko leo hapa. Niwaombe radhi kwa sauti hii kidogo, maana mlimsikia Mheshimiwa Samia alivyosema. Ndugu zangu wananchi, kwa ufupi sana, kwa sababu leo sio mkutano wangu, ni mkutano wa Mheshimiwa mbunge. Nisimalizie muda sana, lakini lazima nimpalilie barabara ili apite kijana huyu mdogo wangu huyu anamelemeta, hata kwa umbo tu ni super. Bwana wa Chama cha Mapinduzi si mkoje bwana? Yaani mnachomoaga tu kila anayesimama mwenyewe, na mimi mnanionaje? Sasa ndio hivyo CCM. CCM oye! Ndugu zangu Wanasikonge, ninayo fahari kubwa sana. Kwanza niwashukuru kwa mahudhurio yenu mazuri haya. Mmempa mdogo wangu Kakunda heshima ya kutosha kwa yale ambayo ameyafanya, lakini hata Mheshimiwa Magufuli, maana tunamwakilisha hapa, mmempa heshima ya kutosha. Nina mambo matatu, yaani maeneo matatu. Eneo la kwanza niguse tu yale ambayo tumeyafanya. Eneo la pili nitaomba radhi kwenu niweze kujibu hata mawili matatu. Nafanya biashara ya microfinance ndogo ndogo, hata leseni hawana za kitaifa. Mheshimiwa Mbunge, tumeruhusu wafanye kwa ajili ya faida ya wananchi wetu. Hapo wakae huko wanabeza Chama cha Mapinduzi, wewe na wengine waganga wa jadi wanaagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa waganga wa jadi, lile teketeke ambalo mpaka nilisimama kwenye mkutano wa RCC mkoani, ninasema waganga wa kienyeji wanasumbuliwa Sikonge, kuna nini? Sisi tunatibiwa, tunapona, tunatabiriwa mambo yetu, watu biashara tunaenda. Yalikoma ya kukoma. Leo wewe useme piga chini CCM, oh, chagua Chadema wewe.
Mama ntilie, mama ntilie, unatenga sufuria popote, hata chini ya mwembe hapa unapika, watu wanakula mnadani, wanakula wanaopita, halafu unasema wewe wewe. Unajua mimi wanashangaa, watengeneza baskeli wanagonga nyundo kila siku, ngweje ngweje, wanatengeneza baskeli, hamna anayewauliza. Leo na wewe unasimama unasema piga chini CCM, labda wewe hivi hivi. Hata nyewe wapika kahawa mnapika, mnanywesha kahawa mpaka saa 4, hakuna anayewauliza. Leo na wewe useme piga chini CCM, weka Chadema wewe. CCM hivi hata wewe unayekusanya hela hapo wanaitwa nini? Wapiga debe, maagenti. Halafu wengine mpaka wako wakubwa wa mavyama kule, lakini ni agent hapo, halipi kodi, halipi nini, lakini ni agent, anakusanya hela kila siku anaweka hapa, kesho anasimama anasema CCM imefanya nini? CCM imekuachia wewe, uwe wewe mkati chapati, wewe tiketi, wewe
Wamalize.
CCM ni chama chenye sera nzuri, chama kinachowajali wananchi. Leo hii hata msemi kuna mbolea hapo tunagaiwa, hata uulizi ya baba yangu au za mama yangu, naenda nachukua uulizi labda, halafu unasema CCM haifai. Wewe
Wamalize.
CCM oye! Jamani, hili ni CCM wananchi, ni fahari kwenu. CCM ni fahari kwenu. Na mimi niwaambie, diwani na mbunge ni marafiki wa wananchi, ni masomo somo maana yake ni masomo wa wananchi. Uongo kweli? Maana mimi uje usiku, uje mchana, uje asubuhi, uje jioni, unakaribishwa na usema sijafanya hivyo.
Waambie.
CCM oye! Hayo ndio tumeyafanya sasa. Maana wengine labda wataanza kufikiri si hayo ndio tumeyafanya. Lami zinameremeta. Mheshimiwa Kategida hapa ni shahidi, aliacha ameweka msingi wa ujenzi wa lami, alijenga kama kilomita 1, si ndio ndugu yangu? Leo tuna lami hapa mjini kilomita 3.1, jumulisha kilomita 9.6 ambazo zinaishaisha hizi za ofa. Ofa ulileta wewe.
Waambie.
Waulizeni akina Muzu, wana uwezo wa kuleta barabara ofa za lami. Mheshimiwa mbunge hapa ni shahidi, kama walivyosema viongozi wetu, Kurunzi lazima iwe na betri ngapi? Maana kuna mgombea mmoja amefika Morogoro, anawaambia mimi nimesoma mpaka la 7. Yaani unajitutumua unawaambia wananchi umesoma darasa la 7. CCM oye! Sasa wanataka darasa la 7 liwaletee manufaa, si ndio jamani? Hata ukisajua mavidato yanasaidia nini kama hayatuletei maendeleo? Sasa mwambie na mimi nimesoma, najua this is a book. Mwambie tulipoingia serikali ya awamu ya 5, swala la ujenzi wa nidhamu na uwajibikaji maofisini ndio kilikuwa kitu cha kwanza. Ndio maana Mheshimiwa Magufuli Alitembea kutoka Ikulu anakwenda Wizara ya Fedha, ataenda bandarini, ataenda wapi kuangalia, je, nidhamu ipo kazini? CCM oye! Jambo la pili, tuliimarisha usimamizi wa mapato na matumizi ya fedha za serikali na za halmashauri, mapato yake ya ndani. Ndio maana CAG ametuzawadia hati safi 3 kati ya 4. Hivi mliwahi hayo? Hayajatokea hayo. Hapo mtu mtawasomea huko, na vingine vimejengwa vipi? Naongea haraka haraka jamani. Barabara tumefungua karibu ya kilomita 5 kule Igoma, huku Majengo, kule Isungilunde na kule Ugorole tumefungua na tunaendelea kufungua barabara mpya. CCM oye! Wengine wanaambia tupeni kula tuwape mikopo. Waambieni hivi, nipe mkopo leo kabla ya siku ya kupiga kula, uone kama ana jeuri. Halmashauri inatoa mikopo ya milioni 5 na kuendelea sasa hivi. Anajiita kijana kasoma, anasema Magufuli hakutenda yaliyo katika ilani ya chama chake, badala yake aliipendelea Chato kwa kujenga uwanja wa ndege na kufungua ya wanyama huko huko Chato kwao. Ndio maana safari zake nyingi ni za Chato. Maneno haya na mheshimiwa tamnani, maana ndio saizi yake, ni maneno haya. Hii hospitali ya wilaya hii imetoka wapi? Imetoka kwa Tundu Lissu, si kwa Magufuli. Hii barabara ya lami ambayo haijawahi kutokea, tembea mikoa yote kama utaona barabara ya lami yenye kiwango cha namna hii, high quality, high quality indeed. Hapa imetoka Chadema. Sasa wanatuletea habari gani? Mnaona wanachonganisha maneno ya uongo haya. Wakasema mfuko wa jimbo una kazi gani pale Ngulu? Watoto wanajisaidia kwenye vyoo vya nyasi. Yaani najua vitu vingine. Sasa limvua lilivyokuwa limesogola hivyo mwaka huu, kwenye majumba yetu vyoo havikutitia, sembusa ya shule isititie. Hebu waambieni, nendeni leo mkacheki huko. Yaani wanaongea vitu vya kudaka daka tu kudaka. Halafu humu humu wamedai mimi niliiba bilioni. Ule mkutano wa tarehe 29 mwezi wa 9 walisema milioni 300. Huu wa tarehe 9 wamesema bilioni 300. Hivi umesoma au kusoma? Halmashauri ya wilaya Sikonge mapato yake ya ndani inakusanya bilioni 2 na milioni 500 tu. Sasa hiyo mabilioni na jamani, hawa ndio viongozi kweli mwe? Wakuja wakatuwakilishe mwe. CCM oye! Mkaguzi wa hesabu za serikali CAG kaipatia halmashauri hati chafu ngapi? Hawasemi. CCM oye! Ndugu zangu, nimewaambia leo mkutano sio, ila siku ya mkutano wangu mje niyafafanue vizuri. Tunaelewana jamani? Ili tuwe tunaelewana mnapokwenda kuwakata ngebe tarehe 28, mwe mko full mziki, naelewa mambo kwa uzuri. CCM oye! Naomba kuwakilisha.
Piga makofi kwa Ngalalila. Mheshimiwa Ngalalila, nikwambie tu jambo moja, hauna sababu ya kujibu. Hivi naomba niwaulize mlioko hapa, Mheshimiwa Kakunda si wa hapa? Hivi ataacha kufanya maendeleo hapa akafanya mjini? Itakuwa ni akili? Sasa wewe wakikwambia kwamba eti oh, Magufuli katengeneza Chato, wanataka katengeneze wapi? Mcheza kwa utuzo bwana. CCM oye! Alafu Mheshimiwa Nzalila, nikwambie kitu kimoja. Ukifuatiliza ya Tundu Lissu utaumia. Nishakwambia yule ni kichaa. Ameathirika na mabomu, ameathirika na risasi. CCM oye! Tundu Lissu mimi ni ndugu yangu kwetu Singida. Na nataka niwaambie jina la Tundu Lissu kwetu Singida anaitwa Tundu. Unajua maana yake? Chura. Sasa pale alipo chura, si unamjua chura? Amechuchumaa, amekaa, amesimama. Utapata jibu mwenyewe. Utapata tabu. Hawa wapinzani, Mheshimiwa Kakunda kaleta nani huku, apeleke wapi? Tabora mjini? Inawezekana? Cheza kwa utuzwa. Kila mmoja lazima avutie kwake. Mheshimiwa Kakunda lazima waletee watoto wake. Watoto wake ni Sikonge. Sasa wewe mheshimiwa eti kapeleka sijui bara, sasa apeleke wapi? Tunaogopa kumpunguzia mheshimiwa mbunge nafasi ya kuongea kwa sababu ana mengi. Nimkaribishe pachangu, nimekuona siwezi kukuacha usisalimie. Sema CCM oye, omba kura kwa Mheshimiwa Kakunda na Magufuli na Mheshimiwa Nzalalila, kisha ukae. Nimekuona.
CCM oye! Wazee wangu na kina mama, shikamoni. Vijana mambo. Labda naomba niseme tu kwamba mimi ni katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu. Tulikuwa kwenye kampeni, vikao vya ndani vya vijana kutoka asubuhi. Tulikuwa hapa Sikonge. Kwa hiyo vikao vingine vinaendelea huku, lakini vingine kule vinaendelea. Maana yake na saa hizi nilitaka niziingie hapa tuendelee na vikao vingine vya ndani, kwa sababu tunaendelea na vikao hivi vya kuomba kura. Lakini kwa vile tuko hapa, basi kazi yangu kubwa ni kuwasalimia. Lengo ni moja. Sasa sitaki niingize mambo mengine. Lengo ni kura, kuomba kura na wananchi. Hakuna zaidi ya kusema naomba. Kuna zaidi yake? Naomba kura. Kura ya kwanza kwa madiwani wote, kura ya pili kwa mbunge wa jimbo, sio mwingine Mheshimiwa Kakunda. Lakini kura ya tatu unajua kwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Sawa jamani? Sitaki maneno mengi. Kwa hiyo nikisema madiwani, mbunge, rais, unasema ndio. Hata usiku unapolala unakoroma, unamalizia na ndio. Tunaelewana? Wewe unamalizia na ndio. Mama, unapopika chakula jioni unaanza diwani, mbunge Kakunda, Magufuli, alafu mzee anasema ndio, alafu unapika, angalia mzee wangu, unapika, unaona unakumbuka diwani wa kata yako unamtaja, mbunge wako unamtaja, rais wako Magufuli unamtaja, ili waingie akilini tarehe 28, usitafute jina la diwani nani. Tunaelewana jamani? Habari nyingine tutaendelea baada ya kura, basi tutafurahia kwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni.
CCM oye! Mna raha, hamna raha? CCM oye! Kuwa CCM raha sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya na viongozi wa ngazi zote, mwenyekiti wa CCM kata, viongozi kutoka ngazi ya wilaya, kata, matawi, waheshimiwa mabalozi na ndugu wananchi, habari za siku nyingi.
Hamjambo. Katete, Katete, wako kaputa, wako kaputa, hangi wako kaputa. CCM oye! Eneo la kwanza wamesema tumefanya ubadhirifu kwenye mfuko wa jimbo. Nitakupeni taarifa kamili ya mfuko wa jimbo japo kwa kifupi, maanake hapa ni makao makuu ya jimbo, lazima muelewe kinaga ubaga fedha zilikuja kiasi gani na zilikwenda wapi. Na yule mtu aliyesema kwamba eti nilichukua milioni 50 za mfuko wa jimbo nikaenda kula bata ufukweni Dar es Salaam, huyo ni lipyoto wa kimataifa. Nataka niwaambie, enzi za Mtume Muhammad kulikuwa na mtu bingwa uongo duniani anaitwa Musailima bin Hadaa. Sasa huyu aliyesema maneno hayo, kijana ambaye ni mgombea wa Chadema, huyo anafanana na Musailima bin Hadaa wa wakati wa Mtume. Ni bingwa wa uongo. Aidha anachokisema hakijui au anakijua ila anajitia hamnazo. Kwa sababu haiwezekani mtu mzima ana akili zake amesoma aseme yale mambo ambayo huwa anasema. Sikusudii kumjibu leo. Yeye anakuja hapa tarehe 16. Atapita angani au atapita kwenye barabara ya Magufuli? Je, hao ni maendeleo ya watu au ya vitu? Huyu ndugu yangu inawezekana kweli risasi zimeshamchanganya, zimeshaanza kumpotezea akili yake ya kawaida. Mimi nilisoma naye chuo kikuu. Tulipokuwa chuo kikuu alikuwa na akili nyingine na leo ana akili nyingine kabisa. Ninyi akija hapa msikilizeni, lakini akianza kutukana ondokeni kwenye mkutano. Hakuna maana yoyote kumsikiliza mtu ambaye anamtukana rais wa nchi, anatukana kila mtu. Hakuna maana. Ndugu zangu, hawa watu mkiwachagua, kwanza ni kupoteza kura yako, hiyo moja, kwa sababu Tundu Lissu hawezi kushinda urais. Kwa hiyo unapoteza kura yako. Jambo la pili, ukichagua hawa ngazi ya chini hao, na jinsi nilivyopita kule kwenye kata zingine, sijui kama hata anaweza kanishinda huyo Hija. Mcheza kamari yeyote hana uhakika, na ndio maana anaamua kujaza fomu mbili, fomu ya ubunge na fomu ya udiwani, kwa sababu anacheza kamari. Ndugu zangu, uongozi unachezwa kamari? Waulizeni vizuri ndugu zangu. Wastani wa fedha ambazo tumekuwa tumekizipokea kila mwaka ni kati ya milioni 75 mpaka milioni 79 na 58,000 tu bila senti. Mgawanyo fedha ambayo tumezipokea kwenye elimu ni shilingi milioni 278 929 na 280, ambayo ni 73% ya fedha zote za mfuko wa jimbo. Tumezipeleka kwenye miradi 88. Kwanza tulitengeneza madawati 113 wakati wa uhaba wa madawati, halafu tukajenga madarasa mapya kabisa 29, tukafanya ukarabati au uboreshaji wa madarasa chakavu, tukajenga ofisi 22 za walimu na nyumba 15 za walimu katika maeneo mbalimbali. Lakini mfuko wa jimbo kitaifa umefanya mambo mawili ya rekodi kitaifa. Jambo la kwanza, hakuna sehemu yoyote au jimbo lolote ambalo walizingatia shida wanazozipata watoto wa shule katika shule ambazo ziko mbali na zahanati, zikakaa kwa mwalimu mkuu hizo baskeli, ili mtoto yeyote anapata homa aweze kukimbizwa haraka kwenye zahanati kabla hata mzazi wake hajaambiwa. Hiyo tulifanya ni rekodi kitaifa, haijapata kutokea. Jambo la pili ambalo tumefanya ni rekodi kitaifa kwenye mfuko wa jimbo, kwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo tumejenga miongoni mwa shule mpya 12. Ndio maana nasema kama mnanichagua mimi, mnaniongezea awamu ya pili, tunakwenda kuimalizia ile shule na tutamwita either Spika wa bunge au waziri mkuu aje aizindue ile shule, kwa sababu ni rekodi ya kitaifa. Wangapi atampa kura Nzalalila? Nawashukuru sana. Kumpa kura mtu mwingine, ndugu zangu, hata kama yuko kwenye chama kingine, ni kujirudisha nyuma. Atakuwa hana cheni, atakuwa hana cheni huyo mtu wako. Ninaomba ndugu zangu walioko Chadema, walioko ACT, walioko CUF, walioko na vyama vingine, mchagueni Nzalalila awe diwani wa Sikonge. Huwezi kumlinganisha Nzalalila na wale wengine. Nzalalila hana tamaa, ndio maana alivuta fomu ya udiwani peke yake, hakuvuta na fomu ya ubunge. Sasa ndugu zangu, Nzalalila amekuwa mwenyekiti wa halmashauri, anajiamini, ameongoza halmashauri kwa miaka 5. Hivi mtu kama huyo unampiga chini, huyo diwani wa upinzani atakuwa mwenyekiti wa halmashauri? Ataweza kazi hiyo? Kwanza atachaguliwa na nani? Msichague watu ambao hawawezi kumpigia simu mbunge, hawawezi kupeleka swala lao kwa Magufuli, hawawezi kushirikiana na mkuu wa wilaya, hawawezi kushirikiana na mkuu wa mkoa. Mtakuwa mnaondoka kwenye cheni ya serikali. Ndugu zangu, msidanganywe, hasa nyinyi ambao mnavaa mavazi kama ya kwangu ya kijani na njano. Wote mkiwa na msimamo, nyinyi mnavaa kijani na njano, mkawa na kazi za CCM, mkapiga kura kwa Nzalalila. Nzalalila hashindi uchaguzi huyu, hashindi uchaguzi, anashinda. Anashinda ashindi, anashinda ashindi. Sasa mimi nije kwangu, nimezungumza mengi hapa ndugu zangu, mmeyaelewa hamjaelewa? Wangapi atanipa kura mimi tarehe 28? Nashukuru. Sasa nimalizie kwa baba lao Mwamba, jemadari, kiongozi wa nchi anayesifika duniani, mtu ambaye amefanya maamuzi makubwa kuliko viongozi wengi waliopita. Amejiamini akafanya maamuzi mengi makubwa tena ya gharama kubwa za Watanzania. Halafu analaumiwa na baadhi ya watu wasiojua maana ya maendeleo. Tulikuwa tukienda nje, waziri tunamsindikiza watu 25 30. Wengine hawana kazi zaidi ya kwenda kuangalia suti kwenye maduka za kuvaa waziri. Mnaona hiyo? Ilikuwa natija matumizi hayo. Matumizi yalikuwa safari moja hata siku 3 4, milioni 280, milioni 300. Matumizi hayo ameyazuia Magufuli. Sasa hivi waziri akisafiri nje ni watu watatu. Anasafiri yeye waziri, katibu wake na mtaalamu mmoja aliyebobea katika masuala ambayo anaenda kuyazungumzia kule. Akienda kule katika nchi anayokwenda atamkuta balozi, wanakuwa wanne wanazungumzia swala la maendeleo ya Tanzania. Jamani, hapa amepatia hajapatia? Ameokoa shilingi bilioni 780 ambazo ndo zimekuja kuletwa kwenye madarasa, kwenye vyoo, kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, kwenye hospitali za wilaya, kwenye lami na kadhalika na kadhalika. Amepatia hajapatia Magufuli? Halafu akafanya maamuzi makubwa ambayo mengi ni utekelezaji wa maamuzi ya zamani. Kwa mfano, kikao kikuu cha kamati kuu ya tano, halmashauri kuu ya tano mwaka 73 iliamua kwamba makao makuu ya chama na serikali yahame Dar es Salaam, yahamie Dodoma. Mpaka anaingia Magufuli alikuwa amehamia hajahamia? Ameingia Magufuli siku moja tukaamua kwamba sasa serikali inahamia Dodoma. Leo hii serikali yote imehamia Dodoma, amefanikiwa. Ndugu zangu, ni jambo la kumpongeza sana Rais Magufuli. Lakini akaamua tena kujenga reli ya kati kwa viwango vya Ulaya. Hiyo reli ya kati imejengwa kwa viwango vya Ulaya, gharama yake itazidi trilioni 15, lakini ni fedha kubwa, lakini kwa faida ya Watanzania. Wajerumani walipojenga reli ya kati iliyokamilika 1911 waliwatoza kodi mpaka Wajerumani kule Ujerumani wakaja kujenga reli Tanzania. Ilikuwa na maana haina maana? Ilikuwa ina maana haina maana? Ndugu zangu wa Sikonge, ilikuwa na maana, sio? Leo Magufuli anajenga reli, mfuko wa sementi kutoka Dar es Salaam kuja Tabora ukisafirishwa kwa barabara gharama yake 13,000. Utakaposafisha kwa reli gharama yake inashuka mpaka shilingi 2,000 ya usafiri. Je, ni faida kwa watu sio faida kwa watu?
Na mfuko wa mbolea hivyo hivyo utashuka bei ya usafirishaji kutoka 13,000 mpaka 2,000. Ni faida kwa wananchi, sio faida kwa wananchi? Sasa wale wanaosema kwamba eti reli sio maendeleo ya watu, wana akili hawana? Ndugu zangu, anakuja Lissu hapa tarehe 16. Ndio maana mimi nazungumza haya ili mmuhoji. Ana akili hana huyo ndugu yangu?